In other news, wengi walidhani Mbosso hatafanya vizuri Arusha kutokana na style ya ngoma zake, sababu ni mkoa wa watu wagumu chale, unaelewa. Huku akisema Mbosso sehemu zake ni Pwani, Tanga, Zanzibar, Mombasa, lakini mdhaniaye siye, kumbe ndiye. Aliondoka na kijiji chake kwa kupanda kwenye stage mara tatu, yani alipanda akashuka, akapanda tena akashuka, akapanda tena. Watu wa Arusha walikuwa wanaita Mbosso, Mbosso, Mbosso. Ilikuwa ni moment nzuri sana kwake. Msikilize mwenyewe akielezea experience yake.
Cha kwanza ni kitu kikubwa sana. Ogopa sana unaenda kufanya sehemu show ambayo sehemu ambayo ulikuwa na hofu nayo. Mimi nilikuwa na hofu hapo hapa sana bro. Nilikuwa nawaza naenda kuda. Tumepanga show na DJ wangu na mpiga picha yangu hadi manager. Tufanye jamani, tusimbe nyimbo za slow, tuimbe. Yani tunachanganyikiwa kwa sababu ya huu mkoa nilikuwa na hofia. Lakini bro, moja ya sehemu ambazo zimenistaajabisha ni Arusha leo. Kwa sababu nimeanza kuimba nyimbo ya kwanza mpaka namaliza wanazijua zote. Nimeperform nyimbo zote nimemaliza, wametaka niendelee kuimba. Ikabidi nirudie nyimbo nyingine. Nikataka nishuke wakanizuia niendelee. Nikaendelea tena. Ikabidi nishuke kilazima tena nirudi chini. Nimeshuka huko nimekaa chini, wamepanda watu wengine kule. Watu wamegoma wanataka Mbosso arudi. Ikabidi nirudishwe tena. Nimeperform tena pale, nataka kuondoka na bado wamekaza niendelee. So hizo ni baraka bro. Hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya muziki, kwenye maisha yangu. So nawashukuru sana watu wa Arusha, wakazi wa 94.5 Wasafi FM Arusha na maeneo yote ya karibu. Hii ni kitu kikubwa sana. Nafikiri natakiwa nifanye kitu kikubwa sana Arusha kwa ajili ya shukrani. So nitaongea na viongozi wangu nijue nafanyaje. Ile nimegundua huko kuna fan base kubwa sana, tofauti na mimi nilivyokuwa nafikiria. Yaani ni kubwa sana.
Hii haitakupa labda fikra labda kubadilisha style ya muziki tena kuonyesha ladha nyingine au kutokana na kuonyesha mapenzi yako?
Muziki ulivyo ni safari ya maisha. Safari ya maisha ni hatua. Kadri unavyokuwa unatakiwa ubadilike. Nakupa mfano wangu, mimi sikuwahi kuimba hata nyimbo ambayo ina neno la Kiingereza. Nyimbo yangu mpya ina chorus ya Kiingereza kabisa, typical English chorus nzima. So ndo hatua hizo. Pengine mwakani tukaanza kutia madudu ya Kiingereza zaidi. So mabadiliko yanawezekana, ila hutakiwi kuwa na haraka nayo. Ukibadilika ghafla watu wanaweza wakakataa. So mimi muziki wangu wa watu kukaa kwenye mioyo. Nikiwaletea muziki wa makuzi ghafla wanaweza wakanikataa. Lazima nihofie pia hiyo. Yeah.
And by the way, hivi unajua tangu Mbosso alivyoingia WCB Wasafi amefanya collaboration moja ambayo alikuwa amemshirikisha Ricardo Banks tu, ambayo inaitwa Shilingi, ambayo pia Ricardo Banks aliimba kidogo pia. Mbosso anayo majibu haya hapa. Je, haamini kwenye collabo au?
Naamini sana kwenye collab. Ila watu wengi nikitaka kufanya nao collab nyimbo zangu wanazikimbia kutokana na aina ya muziki wangu. Mimi unajua nikiandika naandika maneno mengi sana ya Kiswahili. Kwa hiyo wewe ambaye unatakiwa uje kuimba na mimi unatakiwa uhakikishe unaimba maneno makali zaidi ya Kiswahili kuliko yangu. Hapo ndo watu wanapo kila mtu anaona tutasumbuana. So kama makolabo hayapo, yapo magoma ndani. Na ngoma na Brother Diamond, na mangoma na kina Ray, na ngoma na Zuchu tunakaribia kumalizia. Zipo ngoma ndani. Pia natakiwa nifanye ngoma moja na Lavalava, tulifanya ya kwanza lakini kama tumeona sio kali, tunajaribu kuangalia ngoma nyingine ambayo tunajua inaweza ikawa kali zaidi watu wakaipokea. Unajua msanii sio kila unavyorekodi unapata ngoma kali. Hiyo sometime unakosa unapata. So na ngoma tunaandaa na Lavalava na Zuchu, Rayvanny na Diamond. Hivi ninavyozungumza na ngoma na Mwanangu Lunya. So yani tuna mawe tayari ya kutosha.
Young Lunya.
Sure.
Hapo hapo kwenye collab ulivyosema kwamba kwa sababu watu wengi wanakukimbia. Kwenye collab yako ya Shilingi na Ricardo Banks, watu wengi wanasema kama ulimficha mule, yani aliimba kidogo, na hiyo ndio sababu.
Hapana. Bwana Bank aliimba vizuri, tunaimba kwa refu. Ila watu nafikiri sijui walikuwa wanatakaje. Unajua yani kuna muda mashabiki wewe mwenyewe unashindwa kujua wanatakaje. So inabidi uende navyo hivyo. Ila mimi naona nyimbo ilikuwa nzuri na tulibalance vizuri.
Collab ya Diamond umeizungumzia hapa. Ni muda mrefu Diamond ashakutuonyesha kionjo, vidimpo dimpo sijui nini na nini kwenye Instagram, lakini mpaka leo kimya. Ni nini inakwamisha hii collab?
Subira yavuta kheri. Subira. Usiwe na haraka kama unaoga nje. Ukiwa na subira mambo yanakuwa mazuri.
Mwaka 2020 Mbosso kabadilika badilika kwenye video, kapaka piko, sasa hivi kwenye full kaja na rasta. Tutegemee hii ndio style ambayo tunakuja nayo kwenye kila video, tunabadilika badilika au ni hizi tu?
Ndio nakwambia tunavyokuwa, kadri unavyokuwa unatakiwa ufanye vitu tofauti. Watu wanapenda creativity yani so lazima nifanye hivyo vitu tofauti. Umeona na mara nina piko, mara nina rasta, mara naonekana mwizi, mara naonekana tena mlevi. Yeah, so inatokea.
Subiria. Sijasikia bado. Dereva wa moyo wangu usinipeleke puta puta. Taratibu mwenzangu, penzi njia yenye matuta. Tuta amepinga nimepinga,
Penzi hamwezi futa, nakula kwa raha zangu nyama mpaka fupa.
Tunaimba wote. Kisura cha upole kama Everybody,
mama yangu,
put your hands up, put your hands up, put your hands up. Hey! Tuzi kwa matandu. Tunasuku.
But first things first, mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ndio ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa, and just so you know,
Tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena, na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa betri sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full, una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Lakini good news zingine ni kutoka Serengeti Premium Light, ambapo nina good news kuhusiana na challenge ambayo inaendelea kupitia Serengeti Premium Light, na siku ya leo Jumatatu na kutambulisha kwako Chui wa Mieyusho Challenge na jinsi ya kushiriki. Cha kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Alafu hatua ya pili, rekodi kichekesho chako kisha post video yako kwenye mitandao ya kijamii ukitumia hashtag Serebuka with every bite, alafu tag Serengeti Premium Light pamoja na Coy Mzungu. Hakikisha unaandika Koi underscore kama kideshi kile cha chini, alafu Mzungu. Then hatua ya tatu, waambie ndugu jamaa na marafiki wa like video yako kwa wingi ili kujiwekea nafasi ya kujinyakulia zawadi za kila wiki pamoja na ile kubwa ya shilingi milioni 1. Ila muhimu cha kuzingatia, kwanza kabisa hii challenge itafanyika ndani ya kipindi cha miezi 3 tu. Lakini pia hakikisha kichekesho chako hakimdhalilishi mtu yoyote kijinsia, kikabila na pia haiingiliani na imani ya mtu au siasa za taifa. Lakini of course Serengeti Lite watachagua washindi watakaobahatika mtandaoni pamoja na kwenye promotion za mtaani kila wiki. Washindi kutoka mikoa mbalimbali watapigiwa kura na mashabiki zao mtandaoni ili kuweza kupata mshindi mwishoni mwa kampeni atakayeshinda kitita cha shilingi milioni 1. Ila kikubwa zaidi cha kuzingatia, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.